Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu, popote pale ulipo, karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini na matukio mbalimbali. Najua wengi tunafahamu kwamba katika kipindi hiki cha hivi karibuni mahusiano ya Rayvanny Vanny Boy yamekuwa hayaeleweki moja kwa moja, hayatambuliki kipi ni kipi, nini kinaendelea. Ni wengi wanashindwa kuelewa kwamba yuko upande gani, kwa sababu kuna kipindi anaonekana analia akisema anachoshwa na mapenzi, hususan katika kipindi kile cha Valentine. Wengi walishindwa kumuelewa wakahisi hayupo kwenye mahusiano, lakini wengine wakawa wanazungumza kwamba Rayvanny kamrejea mpenzi wake wa zamani, nikimaanisha mzazi mwenza Faima. Sasa kumbe bwana kuna bichibichi katoto fulani amazing ambako kanamfanya Vanny Boy Rayvanny aweze kuishi maisha yake ya raha kwenye mahusiano, afurahie mapenzi tofauti na vile tunavyofikiria sisi. Lakini hii haimaanishi kwamba ameacha heshima kwa wale ambao amewahi kuwa nao. Kipindi cha hivi karibuni Rayvanny amethibitisha mara nyingi tu kwamba hayupo katika mahusiano na amesema amechoka mahusiano ya kimapenzi, lakini ni mtu ambaye si mtu wa kupenda kuzungumzia mambo yake sana na kitu ambacho kinambeba sana. Hivi karibuni alimunfollow Paula kabisa, ambaye tunafahamu kwamba ni mpenzi wake, lakini pia akamrudisha tena, na siku ya Valentine Day pia akaandika kwamba amechoka na mapenzi, lakini wengi wakawa wanahisia kwamba huenda akawa na mahusiano na mtoto huyu mbichi kabisa, mpenzi ambaye kiuhalisia wanaendana kama wadau wanavyozungumza kwamba toto jipya ambaye kwa namna moja ama nyingine Rayvanny wanaendana. Sasa jambo la kushangaza ama jambo la kuigwa ni kwamba Rayvanny haijalishi ana date na nani, anatoka na nani, lakini bado heshima kwa mzazi mwenza haijawahi kushuka. Hivi karibuni amemtolea uvivu Juma Lokole na kumwandikia ujumbe mzito sana tena mkali mara baada ya kumkashifu ama kumdhihaki mama mtoto wake ambaye anaitwa Faima ama Fahyvanny. Juma Lokole alimtania kwamba amekuwa ni muuza nguo, hana ishu mjini na staff kaa hizo. Rayvanny hicho kitendo hakukifurahia hata kidogo. Akasema yeye hayuko tayari kuona mzazi mwenza akidhalilika kwa sababu anamuheshimu na ni mama wa mtoto wake na anamuheshimu kupita kawaida. Hivyo Juma Lokole, usivuke mipaka, naomba umuheshimu kama unavyoheshimu wanawake wengine wowote yule, kwa sababu huyo haijalishi mimi nipo naye katika mazingira gani, lakini bado namuheshimu kwa sababu ni baba, I mean ni mama mtoto wangu. So hii ikaja kuleta nguvu sana kwa baadhi ya wanawake kwamba wow, kumbe bado unaweza kuwa na tumaini kwa Faima, unaweza kuwa na neema kwa Faima, siku yoyote anaweza akarejea Rayvanny wake yule aliyokuwa akimlilia kwa muda mrefu. Kibao kikageukia kwa Paula kwamba alilinga sana naye na alitamba kwamba yeye ndo anaweza akawa mkalia, yeye sema hii ni mkalia nyongo wa Rayvanny. Yako wapi saizi? Kuna mtoto ambichi amekuja kati yao kawavuruga wote wawili, lakini kibao kimehamia zaidi kwa Paula kwa sababu ni kipindi ambacho Rayvanny anaonyesha wazi kwamba bado yuko na mama watoto wake, bado anamheshimu, bado anampenda, anamthamini na hapendi adharaulike kwa namna moja ama nyingine. Hii ni jambo la kujifunza kwa wanaume wengi sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine tunafeli sana ni kuruhusu wanawake tuliofanikiwa kupata nao watoto wadharaulike ili hali sisi tupo, ama tunaruhusu wafikiwe na baadhi ya watu alafu na sisi tunatulia tu tukifurahia kinachoendelea. Kwa namna moja ama nyingine si jambo zuri hata kidogo, na si jambo la kufumbiwa macho. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kulikemea, na Rayvanny ni kitu ambacho amekifanya, so hongera kwa hilo. Sasa jambo linalouliza ni je, kuna ukweli wowote kati ya Rayvanny na mtoto Abby Chams?
Maana ndiyo picha ambayo imeonekana Rayvanny akiwa amekakumbatia vizuri kabisa katoto kakiwa kwenye mahaba mazito, mtoto hasikii haelewi. Na unajua amefanya naye ngoma moja kali kabisa ambayo imefanya vizuri sana na ilitoka kabla ya EP ya Flowers 2 ambayo ameiachia hivi karibuni. Rayvanny inaendelea kufanya vizuri, haijatoka. Of course Flowers 2 ni moja kati ya EP ambayo kaizungumzia moja kati ya interview aliyoifanya akiwa Dubai, ambako so far pia alienda kufanya show moja kubwa sana ambako alikuwa na Nora Fatehi ambaye alifanya naye pia ngoma tofauti tofauti, na ni moja kati ya wanawake ambao walifanya vizuri sana kwenye ile performance. Rayvanny mwenyewe alijaza sana huko Dubai na ilikuwa bonge moja la show. Katika interview alizungumzia wazi kwamba haijalishi anatoa nyimbo nyingi za kuchezeka, nyimbo nyingi za club, nyimbo nyingi za mapenzi za kufurahi, kila mwaka kile inapofika Valentine Day anaomba na amededicate kwamba atakuwa anajitahidi kuandaa nyimbo za taratibu ambazo kwenye mapenzi anasema kuna aina mbili. Katika kipindi hicho kuna watu ambao wanalia na mapenzi, lakini kuna watu ambao wanafurahia mapenzi. Hivyo katika kila Valentines huwa anaandaa EP ama anaandaa mkusanyiko wa nyimbo ambazo kila mmoja atachagua nafasi yake. Yule atakayefurahia afurahie, na yule atakayekuwa anaumia na mapenzi basi afarijike kwa nyimbo hizo. So amesema ni kitu ambacho kitakuwa ni endelevu kwa yeye kuendelea kuwaandalia wapenzi wake, kuandalia mashabiki zake nyimbo za namna hiyo, ili kila mmoja aweze kupata nafasi yake pale ambapo anastahili. So far EP hiyo inaendelea kwenda vizuri kabisa, lakini hongera kwake kwa sababu pia katika place alofanya na waandishi wa habari hivi karibuni alizungumzia wazi juu ya nafasi ambayo wanaipata katika mataifa mbalimbali. Rayvanny alizungumza wazi kwamba Flowers imefika mbali, lakini pia ni support kubwa kutoka kwa mashabiki na wadau wa muziki ndio inafanya wao wajulikane, waende kufanya show Dubai, wakafanye show kubwa Budapest, Hungary. Maana ikumbukwe kwamba Rayvanny ni mtu aliyevunja rekodi kuwa Mwafrika wa kwanza kuperform kwenye jukwaa la MTV EMA ama MTV EMA ambayo ilifanyika, ama tuzo wa tuzo hizo zilifanyika kule Budapest, Hungary, ambako walifanya Tetema remix pamoja na Maluma, ambayo alielezea pia katika interview aliyoifanya Dubai kwamba ilikuwaje experience. Akasema kwanza kabisa alivyokutana naye alishangaa sana kwa sababu Maluma ni mtu ambaye alionyesha interest na ile ngoma alipenda mapema, na siku moja amekuja alimgusa kwenye bega, oh, akashangaa kwamba huyu ni Maluma. Akasema ngoma yako ile ni kali, nataka tufanye remix. Anasema nilikuwa excited sana, na baadaye tukaamua tufanye new version kwa sababu ile nyimbo ya awali inaitwa Tetema, tukaja kufanya version nyingine ya pili ambayo inaitwa Mama Tetema, na Maluma alipendekeza hiyo hivyo kwa sababu ni sehemu ambayo alikuwa anapenda sana, na kweli tukafanya version mpya. Kilichobaki ni historia, na kweli moja kati ya ngoma ambazo zimemtangaza vema zaidi Rayvanny na moja ya ngoma ambazo zimefanya huenda zimechangia hata akashiriki katika jukwaa hiyo ni hiyo Mama Tetema ambayo yuko na Maluma. So unazungumziaje juu ya ngoma hilo, lakini unazungumziaje maisha ya Rayvanny kwa ujumla? Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja kile utakachokuwa umekiandika. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe mekundu upande wako wa kulia, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia sehemu iliyoandikwa all notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kwa kufanya hivyo utazidi kuongeza na kukua zaidi kwa familia ya Hatua TV popote pale ulipo. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.